Hii ni Lupaso, Estadio di Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ligi ya mabingwa barani Afrika leo, wawakilishi wa nchi kwenye michuano hii ni wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaiwakilisha nchi kuumana dhidi ya wageni wao kutokea pale nchini Uganda, Vipers Sports Club, ambao mara ya mwisho kukutana katika dimba la St Mary pale Kampala nchini Uganda walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Marejeano raundi hii, mchezo huu wa nne unawafanya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na matumaini makubwa ya kutamani kuweza kupata matokeo, kwa sababu wanaamini kama waliweza kumcharaza Vipers kule nyumbani kwake, basi hata hapa wanaweza kumgalagaza pia wakiwa sebuleni kwao. Lupaso, Estadio di Benjamin Mkapa. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Mwamba, yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ana design fulani ambayo amekuja nayo hii leo. Tuzungumze ana maana gani kwenye hiki ambacho amekuja nacho. Bana, vipi?
Da, fresh kama kawaida.
Kama kawaida, mambo mazuri kabisa.
Mambo mazuri kabisa kabisa.
Huku mgongoni umembeba nani huku? Huku mgongoni huku.
Huku ni mwanangu, ndio maana ni jina kubwa baba na mwana. Yeah.
Huyu baba na mwana. Mbona baba na mwana kavaa uzi wa wananchi huyu mwana huyu? Kumbe mwanao shabiki wa Yanga huyo.
Ya mwanangu shabiki wa Yanga. Yeah.
Imekuwaje mwanao wangu shabiki wa Yanga na umekubali na umemnunulia mpaka jezi?
Kataka nifanyaje sasa?
Kataka yeye. Yaani wewe umeshindwa kumshawishi?
Nimemshawishi, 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 nimenunua jezi ya Simba amekataa. Nikamnunulia Yanga ile ya kijani ameikubali, nikamnunulia nyeusi ameikubali. Basi yeye ni mwananchi.
Inaonekana yeye ni mwananchi. Kabisa wanasema ukizaliwa na cha kwanza kabisa unakuwa mwananchi, kwa kwingine unajiamulia tu.
Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho.
Sasa imekuwaje mtoto ameshindwa kukubali vitu vya baba?
Na imani atakubali siku moja pindi Simba itakapofika nusu finali klabu bingwa ndo atakubali. Yeah.
Atakapofika klabu bingwa nusu finali atakubali.
Ya, atakubali, atakubali. Hapo hawezi kupinga.
Hapo hawezi kupinga.
Hawezi kupinga kwa sababu atakuwa anashuhudia kweli mwamba kaingia.
Lakini mwanangu umekubali sana maamuzi ya mtoto wako mpaka jezi umemnunulia.
Nimekubali kwa sababu hana haki. Ana haki ndio maana yeah.
Ana haki ya kushabikia timu anayoipenda.
Yeah. Ana haki.
Bana, hii idea imekujaje hii ya kubeba mdoli kama mtoto?
Da, kwangu mimi sijui nisemaje. Nilikuwa najaribu kufuatilia baadhi ya mashabiki wengi wa Simba.
Sasa.
Nikaja nikagundua labda kwangu mimi niwe ni shabiki wa peke yangu peke yangu. Kwa mimi niko peke yangu peke yangu.
Kivyako vyako.
Yaani niko kivyangu vyangu, ndio maana sitaki kufanana na watu, ndio maana niko hivyo unavyoniona.
Ndio unaitwa baba na mwana.
Ya, ndio maana baba na mwana, kwa sababu nilikuja kuangalia kwamba mashabiki wengi wanapenda tu labda nivae jezi ya Simba basi, niende uwanjani basi, lakini kumbe kuna vitu inabidi uvifanye hata mtaani, manake vitu kama hivi kwangu mimi wanaviona ni vituko, kwa sababu hawajazoea kukutana na vitu kama hivi.
Okay, uwanjani. Sasa.
Ila wakiniona manake wanajua yule shabiki wa Simba kabeba mtoto wa Yanga. Kwa hata watoto wadogo wanajua kabisa yule ni Simba amebeba mtoto wa Yanga. Kwa na imani baada ya miaka miwili mitatu mitano watoto wadogo yani wako tayari kuishabikia Simba, ila wengi hawajui. Yeah.
Namna ambavyo umembeba mgongoni, anatoka ama style yako ni hiyo hiyo tu akae mgongoni?
Huwa anatoka pindi matokeo yakiwa mazito.
Matokeo kama zito anatoka.
Nikishafungwa nikiloa, anakuwa mzito.
Kwa kama mechi ile Araja ile alishuka.
Huyu lazima ashuke kwa sababu akishuka na bodaboda wangu mmoja namuita Kinyago, nampigia simu, oya mwanangu hapa nishaloa.
Njoo tue.
Na mwanangu hapa hawezi kutembea. Jamaa anakuja na chuma, hivyo tunaunga.
Sasa mbona anaonekana mdomo mrefu kinoma mwana huyu?
Yeah.
Nini? Ana mdomo kweli kweli?
Si unajua vyakula vyao ndo tatizo.
Watu wa amani mdomo. Vyakula.
Vyakula si umeona kama hivi, nasikia ndo vyakula vyao vikubwa kwa.
Hivi sukari imekuwaje ukabeba sukari mwanangu, sukari?
Hii sukari nimeibeba kwa sababu Yanga anatumia sukari za Kenya, Malawi, Zimbabwe, wapi huko. Kumbe wamesahau, kumbe Tanzania hapa kuna kiwanda kabisa Bagamoyo. Hii ni Azam. Hii ni bidhaa bora kutoka Azam. Sasa nataka niwaambie kama wanataka mboga zao ziwe zinanoga vizuri, wasiende Kenya, wasiende Malawi, wasiende Zimbabwe, wasiende wapi, waje tu Azam Bakhresa pale. Hii ni bidhaa yetu bora kabisa pendwa. Hii hapa kama mnavyoiona, hii ni Bagamoyo sukari.
Sasa hii Bagamoyo wewe unakuja nayo sukari. Kuhusisha na Young Africans kwenye mechi yenu na Vipers vinaingilianaje yani?
Unajua siku zote wanakwambia Wewe ni mwandishi wa habari, unataka kitu bora.
Sasa
Sasa kitu bora maana yake kilicho trendi wiki kama mbili tatu ni sukari.
sukari, ugali na sukari. Sasa wewe unaletea sukari, unga una uhakika wanao?
Ya ugali na sukari. Hii hapa hii namletea msemaji wao Ally Kamwe.
Make unga umepanda bei na wenyewe. Kamwe
Hii hapa imfikie. Sitaki hangaike kwenda Kenya, kwenda wapi huko, kumbe kuna sukari hapa Tanzania inaitwa Bagamoyo. Hii sijaitumia. Ila nilipofika dukani jamaa ambia Bagamoyo.
Chai.
Nikaja kuangalia kumbe ni Bakhresa. Sasa nawashauri tu, Ally Kamwe usiende Kenya, usiende Malawi, maana Malawi ndio kuna sukari za kupima zile. Sio mpaka zivuke nchi ndo uje ununue.
Sasa
Njoo kwa Azam Bakhresa uje ununue bidhaa yako ambayo wewe unaita mboga. Ila kwetu sisi mashabiki wa Simba hii hatutumii kama mboga. Hii tunatumia kama ni kitafuno cha chai, ni kiungo. Sasa kama ya sasa mwenzetu anatumia kama ni mboga.
chai. Unarusha kwenye chai.
Kwa mimi namsihi bwana Ally Kamwe, usihangaike kwenda Malawi, kwenda Zimbabwe, kwenda wapi, kwenda wapi, njoo Bakhresa utapata bidhaa bora kabisa.
Wewe umewahi kula ugali na sukari wewe?
Sijawahi.
Unajua utamu wake?
Sijawahi.
Hujawahi kutamani kula ugali na sukari?
Sijawahi.
Ni mtamu lakini.
Wapi? Zile nilijaribu kuangalia Ally Kamwe, yeye mwenyewe ajala siku ile akawa anakimbia kimbia.
Hujawahi kuuliza uliza hata walokula? Wewe alikamua kula siku ile na kati Buguruni pale unaniliu.
Kula bwana.
Alikuwa anafanyaje kama hakula?
Yeye alikuwa ameshika mic. Anawaambia watu, "Wewe kula, kula."
Anawaambia huo huo mzuri huo. Tunakula sisi.
Yeye kama mzuri kwa nini asile?
Tunawaonyesha.
Alikimbia yule mjanja yule walikula mashabiki.
Hivi kumbe alikuwa hali yule. Lakini Priva alikula. Privadinho alikula.
Mimi naamini alichokifanya ni sahihi, lakini kwangu mimi sikupenda kama ni viongozi. Viongozi hautakiwi ufanye kitu kama kile. Tungefanya sisi mashabiki. Unajua mashabiki ndo anaruhusiwa kufanya vitu kama vile, ila sio kiongozi.
Sasa
Na imani kwa hapo kakangu Ally Kamwe alikosea, ila watajua wenyewe, ila alikosea.
ni juu yao.
Yeye ni juu.
Mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Vipers ambao hapana shaka mnatumaini makubwa, na ili msonge mbele mnahitaji kupata matokeo kwenye mchezo huu. Matumaini yako kama shabiki wa Lunyasi yako namna gani?
Kwangu mimi nilikuwa nimekata tamaa, lazima nikubali kabisa, mimi ndo shabiki wa kwanza kabisa nikata tamaa. Lakini nilikaa chini nikajiuliza, nikalia, nikaja nikagundua kumbe mimi Simba ndo timu yangu, siwezi nikaisaliti. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu katusaidia, tumeshinda ugenini.
Sasa
Kile kitendo tu cha kushinda ugenini, nikaja nikagundua kumbe da nimefanya makosa sana kuwatukana viongozi, kuwatukana wachezaji wa Simba.
kumbe ulikuwa unatukana eh?
Brother, sikudanganye mtu.
Na wewe umo kumbe kwa wale wenye matusi.
Mimi nimo, siwezi nikaongea uongo kwa sababu niliumia sana, tumepoteza game mbili na mechi iliyoniuma sana ni ile ya kutoa sare na Azam. Kwangu mimi ndio iliniumiza sana.
Ile ya ligi.
Yaani bora mara nyingi tungeshinda game ile na Azam. Kwangu mimi nisingelaumu mtu yoyote, lakini kile kitendo cha kutoa sare nikaona ndoto zimeisha pale.
Yaani kama ubingwa mshaachana nao.
Yaani ndio hivyo, yani kwao nikaa nimepata hasira. Lakini baada ya kushinda ugenini nimekuja kukumbuka kwamba kumbe mpira unadunda bwana, kumbe mpira unadunda. Kwa na imani leo tunaweza tukashinda, na tukishinda na imani tunaweza tukatoboa. Unaweza kukuta hao wenzetu ambao wana uhakika 90% wakateleza, afu sisi wanaume hao, mimi sinakwambia sisi wale, afu tunakutana na wakubwa wa Mamelodi.
Hao wakateleza. Hapo nyewe wale. Vipers mlimfunga akiwa nyumbani kwake. Vipi leo hapa sebuleni kwenu mnamwandalia dozi gani?
Kwangu mimi huwa sipendi sana goli nyingi kwa sababu haya mashindano ni makubwa. Ukimbahatisha mtu unapiga hata 4. Lakini huyu hapa kwa sababu ni mkubwa mwenzetu, hata tukimpiga goli mbili zinatosha, kwa sababu hizo mbili hizo zitatusogeza pale tunakuwa na 6, afu tunamsubiri kesho Raja na Horoya. Tuko upande wa Raja, lazima tu upande wa Raja kwa sababu yeye ndo ana maamuzi.
Mnasimamaje upande wa Raja?
Lazima tusimame upande wa Raja kwa sababu yeye ndo ana maamuzi, yani yeye ndo anaamua Simba aende au Horoya aende.
Yeye ndo ana maamuzi yetu wote.
Ndo hivyo yani, kwa lazima
Yeye ndo anataka aende nani kati ya Simba au Horoya?
lazima tukubali kwamba Raja tuko upande wako. Sisi kama mashabiki tunaenda naye.
Mnaenda naye. Bwana, zungumza na mashabiki wenzako wa Simba bwana.
Washabiki wa Simba anachoweza kuwasihi tusahau matokeo yaliyopita ya kufungwa mechi mbili, kutoa sare. Sasa hivi tuko kwenye wakati mwingine, tusahau yale yote tuliyosema viongozi wabaya, tukawasema wachezaji. Kuna muda inabidi tuwaseme pindi watakapokosea. Ila mimi ninachoweza kuwaambia tu washabiki wa Simba, piga moyo konde, njoo kwa Mkapa, tujaze uwanja bila mbambamba. Na imani washabiki wa Simba wanapenda timu yao.
Ikifika saa 1 hapa uwanja huu.
Shughuli itakuwa nzito.
Mimi sina kwambia wewe mwenyewe unaelewa.
Bana, kila la heri mwanangu, nakuachia vibe la mwamwi. Mwamwi unaijua hiyo?
Mamu hiyo sijui ila.
Mwanzo mwisho. Wewe hujamsikiza Ahmed Ally. Mwamwi mwanzo mwisho, yani utaweza, lakini mwamwi.
Unajua nitaiweza kwa sababu nilikuwa sijapiga mazoezi.
Kushangilia mwamwi unaweza.
Hizi siku mbili hizi za Ahmed Ally mimi nilikuwa busy kidogo na kazi. Nilikuwa napambania kutafuta uzi mpya.
Au ipate Visit Tanzania hii.
Si unajua chuma hiyo.
Nimeona. Kwa hiyo leo mwamwi nguvu ipo.
Yeah.
Zile tata cha kwanza mmeweka ukaona ikawa mwa ikapungua.
Nguvu ipo. Nguvu ipo. Nguvu ipo kwa sababu jukwaa huwa linakuwa upande wa kule, upande wa goli. Kwa hiyo na imani nguvu ipo.
Bana, kila la heri mwanangu.
Nashukuru sana.